Kuna jambo lolote inshallah.
Nashukuru sana kwa maoni yako inshallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Kama kawaida ni kwamba katika eneo hili la Arafa, ikifika wakati wa kuzama kwa jua, basi huwa mahujaji wote wanatakiwa waondoke katika eneo hili bila ya kusali sala ya magharibi hapo. Na wakifika huko, bila shaka harakati za huko ni pamoja na kuwahi sala hizo mbili, yani sala magharibi na sala isha kwa wakati wote watakofika, ambapo itakuwa tayari ni mwezi 10 wa, yani mwezi 10 wa Dhulhijja ambayo inaitwa Yaumun Nahar. Na huko baada ya kusali, bila shaka watakuwa wanaanza kuokota vijiwe vile na kuviweka tayari kwa ajili ya kwenda Jamarati katika siku ya mwezi 10, yani asubuhi ya siku hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad bin Amiri. Kwa sasa tuko hapa Muzdalifa, tumetokea Arafa jana, tumelala hapa Muzdalifa. Tupo watu wengi sana, tupo hapa moja kwa moja. Jinsi ilivyo inatukumbusha kwa sababu ukiangalia hizi nguo nyeupe watu walivyovaa, mara moja unajikumbusha kwamba binadamu si lolote si chochote, kama unavyoona makaburi. Laiti kama ingekuwa makaburi yote yanakusanywa kwa pamoja, halafu jinsi tulivyolala, unasema kwa kweli tunakaa katika hali ambayo ya kujiangalia kwamba nini baadaye binadamu kinachomfuata. Assalamu alaikum warahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Mimi hapa ni naitwa Mbaraka Maalim Juma, nipo katika maeneo ya katika viwanja vya Muzdalifa. Tunasubiri kuondoka kwenda sehemu ya Jamarati ili kutekeleza ibada yetu ya kurusha vijiwe.
Naitwa Kuganda Saidi. Naitwa Kuganda Saidi ni jina langu na ni daktari katika taasisi hii ya Tauhid. Alhamdulillah tumetokea jana Arafa na tumefika hapa Muzdalifa, tumelala salama, tumeamka salama. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba afya za mahujaji ziko salama na wote wana nguvu. Naona wengi wana nguvu na ndio wanaamka amka saa hizi saa 8 hii saa 9 ya usiku na wamelala wa kutosha. Wengine nikiangalia bado wamelala. Alhamdulillah wanaendelea vizuri, na tegemea hapa tukishamaliza kuswali tu alfajiri ya tutaanza safari ya kwenda kwa mguu kuelekea Jamara kupiga mawe kwa siku hii ya leo, siku ya mwezi 10, siku ya Idi Adha. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kupiga mawe na kurudi kambini tena Mina kusubiri kumalizia ibada nyingine. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mariam Mohamed, nimetokea mkoa wa Iringa na saa hizi tuko Muzdalifa kama mnavyoona. Ni eneo ambalo tumetoka maeneo mengine, lakini saa hizi tumekuja kulala hapa. Na kama mnavyoona kuna wanawake na wanaume kwa ujumla, na hakuna cha kusema sijui wanaume wanalala wapi, wanawake wanalala wapi. Lengo ni kutimiza azma ya masuala mazima ya Mtume Muhammad na Allah kwa ujumla. Kwa hiyo tunatimiza malengo yake na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, na tumelala vizuri sana kiasi ambacho ukiangalia hata ukienda nyumbani kwenye 6 kwa 6 huwezi kulala hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Allah kwa mambo yote yanayofanyika, na watu wengine na washawishi waje kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kazi ni nzuri iliyofanyika na mambo ni mazuri, unajifunza mengi na mengi sana. Asante, jazakallahu khair.
Naitwa Bushra Sultani Ungando, natokea Tanzania, mkoa wa Pwani, Vikindu. Nashukuru jana tumetokea Arafa, leo tuko maeneo ya Muzdalifa, tumelala hapa, tumeamka hapa. Leo tunataka kuelekea Jamarati kutupa vijiwe. Nashukuru tumepata usingizi mzuri tu, pamoja tumelala chini, alhamdulillah, tuko vizuri. Shukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Sultani Ungando, natokea Tanzania, Tandika, Dar es Salaam. Nashukuru jana tulikuwa katika maeneo ya Arafa na leo tuko hapa maeneo ya Muzdalifa. Tumelala usiku salama salimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na asubuhi hii tunajiandaa kuelekea katika maeneo ya Jamarat kwa ajili ya kutupa vijiwe. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Fatma Omar. Kikundi changu ndo hichi cha Tauhidi Development Network. Nashukuru si haba hapa tulipofika, Mwenyezi Mungu katufikisha. Leo hii tuko Muzdalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa saa 10 za alfajiri hivi sasa, ambapo kama mnavyoona katika eneo hili la Muzdalifa, wengi kati ya mahujaji wakiwa bado wamelala na wengine tayari wanaanza kuamka amka wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya msafara utakaoelekeza huko Mina kuelekea Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe. Leo itakuwa ni siku kuu ya Eid na ni siku ya uchinjaji, yani siku ya Nahar. Kwa hiyo wengi kati ya mahujaji wengine wamekwisha kutangulia mipakani ya Muzdalifa na Mina, na wengine bado hawajaondoka hapa mpaka wakati wa sala ya alfajiri ikimalizika ndipo atakapoondoka. Kama mnavyoona katika uwanja huu wa Muzdalifa ambao huwa tunalala sakafuni kabisa, kila mmoja akiwa amechoka kwa kiasi fulani baada ya safari ya kutoka Arafa, japokuwa ilikuwa ya mabasi, lakini unajua tena katika mambo ya misafara, mizunguko zunguko. Kwa hiyo wengi kati ya wale mahujaji bado wakiwa wamelala katika maeneo yao, na wengine wengi kama mnavyoona wameamka, wengine wanapata sunna ya kusali, lakini baadaye watakuwa wanasali sala za jamaa. Tukiangalia katika maeneo ya juu katika mabridge kule, tunaweza tukaona mabasi ambayo yameanza kusogea katika sehemu mbalimbali. Bila shaka kuna baadhi ya mataifa yana mahujaji wengi na wengine wanakuwa wamechelewa kidogo kutoka katika Arafa kule, lakini wengi wao au takriban 90% tayari walikwisha ingia katika viwanja hivi vya Muzdalifa tokea usiku uliopita, na wakasali zile sala mbili zote, yani sala ya magharibi na sala ya Isha kwa pamoja, kama sheria au taratibu ulivyo, kwamba hata mkiondoka Arafa pale wakati wowote ule, basi haitakiwi usali sala ya magharibi katika eneo la Arafa, bali uje usali katika sehemu ya Muzdalifa. Hali ndio kama hivi kama mnavyoiona, na katika maeneo ya kujisaidia kama mnavyoona, baadhi ya watu wako katika foleni ya kuweza kwenda kupata mahitaji yao ya asubuhi ya kujisaidia, na baadaye huwa tunaondoka kuelekea huko katika sehemu za Jamarati. Makundi nayo huwa yanajipanga nyakati hizi za asubuhi. Kwa wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kutembea, basi wanasubiri mpaka wakati njia zikifunguliwa kwa ajili ya wasiojiweza ambao wanaingia katika mabasi kwa mujibu wa nambari za milango ambayo hutokea, na wale ambao wanaweza kutembea kwa miguu basi huondoka kwa miguu. Aghlabu katika sehemu hizi mabasi sio yanawapeleka watu huko Jamarati au Mina, bali watu wenyewe wanatembea kwa miguu, na zaidi kwa wale ambao wana uwezo wa kutembea kwa makundi. Wakati ukipambazuka vile vile tutaweza kuwaletea na kuwaonyesheni sehemu ambazo watakuwa watu wako njiani wakielekea huko katika maeneo ya Mina hadi Jamarati.
Mwangalia Mwinyi yuko wapi?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Mustafa Hamisi Umwande. Nashukuru hadi hapa tulipofikia katika ibada yetu ya hija kumaliza hatua zote za vitendo. Manake ibada ya hija, kwa hiyo vitendo vyote karibu tumemaliza, na hasa sehemu zilizokuwa ngumu tumemaliza salama, kama mnavyo Jamarati ambapo huwa ni pagumu sana, ambapo majanga mengi yametokea eneo hili, lakini hadi sasa tunashukuru kikundi chetu chote tumemaliza salama.
Mimi naitwa Shaibu Masumbuko Mfinanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka kufikia wakati huu. Tuna afya njema, tuko amani na salama. Hapa tumefika katika kituo cha kupiga shetani mawe kwa jina maarufu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumejitahidi, tumefika kwa wakati huu. Lakini nahusia wale ambao hawajawahi kufika maeneo kama haya wawe ni wenye kusadiki kalamatullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwa sababu ukihadisiwa ni tofauti na wewe mwenyewe kufika. Ukihadisiwa ni tofauti na wewe mwenyewe kufika, lakini tunavyohadisiwa tofauti na tulivyoona na macho yetu. Lakini nawashauri watu, lakini nachoshauri asije akatoka mtu peke yake.
Kwamba yeye anajua Maka, ahakikishe anaenda kwenye taasisi, na akitaka aende kwenye taasisi ambayo atapata maelekezo ya kutosha, uongozi wa kutosha. Bila kufanya hivyo hawezi akafanikiwa, atafanikiwa kwa taabu. Nashukuru uongozi wa Tauhidi wametujafanyia kila kinachowezekana, na mpaka sasa hivi ukiangalia mizunguko ya watu walioko hapa, viongozi wapo wanasubiriana, lakini kama ukuwa peke yako huwezi kupata neema kama hii. Na wengine tuliokutana nao inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watafanya, lakini wengine wanapata tabu.
Assalamu alaykum wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye sisi ni wageni wake. Ugeni huu hawezi kuja mtu kwa ujanja wake isipokuwa mpaka Allah amuite. Na alhamdulillah, kitu ambacho kwa haraka ni mara ya kwanza kuja, lakini nilichojifunza kama Mtume sallallahu alivyosema, kundi lolote lazima liwe na kiongozi. Anapotaka kulifanya basi alhamdulillah afuate maelekezo ya masomo tunayosoma. Nimegundua hapa mtu ambaye atakayekuwa hakumtii amiri basi madhara yake anapotea. Nilikuwa nashangaa sana kwa nini watu wanapotea, lakini kumbe ni tatizo la mtu kujiamlia. Kwa hiyo inshallah watu walivyojaa nashindwa hata namna ya kuzungumza. Umma wa aina moja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekutana dunia nzima sehemu moja na kwa lengo moja. Na hivi sasa tuko tumeshapiga mawe huku, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie na wenzetu waje inshallah.
Assalamu alaikum.